Ayuha almuslimuna ibadallah, wasiya wa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, sahaba katika masahaba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wasia wake ndiyo utakaobeba khutba yetu ya leo biidhni albari tabaraka wa taala. Na wasia wa Abdullah ibn Mas'ud unapata uzito kwa sababu moja, yeye ni katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, lakini pili, amepokea hadithi nyingi kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Tatu, tunaamini wasia wake utakuwa na uzito kwa sababu utakuwa umechukuliwa kutoka kwenye maneno ya Allah na hadithi za Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aliwahi kusema radhiallahu ta'ala anhu, ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum wa kullu bid'atin dalalah. Wasiyatun tuktabu bima'il ain. Ndugu zangu katika iman, huu ni wasia wa thamani sana. Ni maneno matatu machache sana, lakini yamebeba ujumbe mzito, risala adhima ila hadhihi al-umma. Ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum. Ittabi'u, fuateni. Ittabi'u, fuateni. Tufuate yapi? Tufuate yale tuliyoteremshiwa na Allah azza wa jalla fi al-Quran. Tufuate yale tuliyofundishwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wa hadha huwa ad-din, wa hadha huwa al-iman, wa hadha huwa al-islam. Kufuata Quran, kufuata sunna za Mtume alayhi salatu wassalam ndio Uislamu na ndiyo maisha ambayo kila Muislam anatakiwa ayaishi. Na kuifuata sheria ya Allah azza wa jalla ni lazima, siyo khiari. Kuifuata sheria ya Allah azza wa jalla ni jambo la wajib, ni jambo la fardhi, tumefaradhishiwa ndani ya Quran, kadhalika kwenye maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yaqulu Allah tabaraka wa taala, ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, fuateni yale yote mlioteremshiwa kutoka kwa Allah azza wa jalla. Ndani ya Quran kuna maagizo chungu nzima yatokayo kwa Allah azza wa jalla, kuna mafundisho mengi yanayotoka kwa Allah azza wa jalla. Ni wajibu wangu, ni wajibu wako ayuha almuslim, uisome Quran, uyajue maelekezo ya Allah azza wa jalla. Madha yuridu Allahu mink, nini ambacho Allah azza wa jalla anataka kutoka kwako. Muislamu atakuwa amekula khasara kama haijali Quran, kama haisomi Quran, kama haizingatii Quran, kama haifuati Quran. Ataishi katika hii dunia kwa kufuata muongozo unaotoka kwa nani kama haijali Quran? Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum. Bali hata Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ameamrishwa na Allah azza wa jalla moja kwa moja, yeye kama yeye, kadhalika ana ulazima wa kuifuata Quran. Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amr fattabi'ha. Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amr. Ewe Muhammad, tambua kwamba tumekuwekea sheria juu ya dini ya Uislamu. Dini ya Allah azza wa jalla ni dini ya sheria, na sheria hiyo inatoka kwa Allah. Fattabi'ha, ifuate hiyo sheria. Haya ni maagizo ya Allah azza wa jalla kwa mtume wake Muhammad alayhi salatu wassalam. Na ndio maana sisi tunatakiwa tumfuate Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ili tufikie kwenye kufuata Quran, kwenye kuifanyia kazi Quran. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Qul, sema ewe Muhammad, kumwambia kila ambaye anadai iman, in kuntum tuhibbuna Allaha, kama kweli nyinyi mnampenda Allah azza wa jalla, mnaipenda dini ya Allah, mmeshikamana na dini ya Allah, fattabi'uni, nifuateni mimi mtume wake. Yani tumfuate Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum, mkifanya hivyo Allah atawapenda, lakini pia atawasamehe madhambi yenu. Al-Hafidh Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala anasema hadhihi al-ayatu al-karima hakimatun fi kulli man idda'a mahabbata Allah. Aya hii tukufu, maneno ya Allah azza wa jalla, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Aya hii ndiyo hakimu, ndiyo aya yenye hukmu Kwa kila ambaye atadai kuwa anampenda Allah azza wa jal, ile hali hamfuati Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ile hali hafuati sheria ya Allah azza wa jal. Kama hufuati sheria ya Allah azza wa jalla, fa anta kadhibun fi nafsi al-amr hatta tattabi'a ash-shar'a al-muhammadi wad-din an-nabawi. Huwezi kuwa mkweli kwamba unampenda Allah, unaupenda Uislamu mpaka ufuate sheria aliyoteremshiwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, mpaka ufuate dini aliyoifundisha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Rasulullah alayhi salatu wassalam aliwahi kufuatwa na Makuraish ambao walikuwa wanakerwa na aya za Qur'an. Aya zinakuja kuwagusa moja kwa moja, zinawafedhehesha katika mambo yao, zinaondoa stara waliojifinika na kujigubika. Wakamfuata Muhammad akamwambia, ya Muhammad, iti biqur'anin ghairi hadha au badilhu, hii Qur'ani inatuumiza, tunachokuomba ondosha Qur'ani hii, lete Qur'ani nyingine, au badilisha baadhi ya aya zinazotuumiza ndani ya Qur'an. Allah azza wa jalla akamwambia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, baada ya Makuraish kumjia na jambo hili na ombi hili, akamwambia qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi in attabi' illa ma yuha ilay, in attabi' illa ma yuha ilay, waambie mimi sina uwezo huo wa kuibadilisha Qur'ani yote au kubadilisha baadhi ya aya, ninachofuata ni kile nilichoteremshiwa na Allah azza wa jalla. Huyu ni Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, yuko katika kufuata sheria ya Allah. Na hapa ndiyo utaelewa wasia wa Abdullah ibn Mas'ud, ittabi'u, jamani fuateni yale mlioteremshiwa ndani ya Qur'an na yale mliofundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hakuna kitu kitakachomuokoa Muislamu zaidi ya kuifuata Qur'an na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndiyo maana ili amali anayoifanya Muislamu ikubaliwe na iwe sahihi, ni lazima iwe na masharti makuu mawili. Sharti la kwanza al-ikhlas, unafanya kwa ajili ya Allah. Sharti la pili al-mutabaa, unafanya kama ulivyofundishwa na Rasulullah. Ittabi'u, fuateni. Allah azza wa jalla anatuambia ndani ya Qur'an, faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada. Faman kana yarju liqaa rabbih, yoyote anayetaraji kukutana na Allah azza wa jalla, anayetaraji kulipwa na Allah azza wa jalla yawm alqiyama, falyamal amalan salihan, basi atende matendo mema. Wanatuambia wanazuoni, al-amalu salih ma jamaa shartaini, matendo mema ni yale yaliyokusanya masharti mawili. Sharti la kwanza umefanya kwa ajili ya Allah. Sharti la pili umefanya kama alivyofundisha Rasulullah. Qala Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala, wa dinu al-islami mabniyun ala aslaini faman kharaja an wahidin minhuma fala amala lahu wala dina lahu. Dini ya Uislamu, matendo katika Uislamu yamejengwa juu ya misingi miwili, masharti mawili. Yoyote atakayeacha sharti hata moja, dini yake haijakamilika na matendo yake hayajakamilika. Sharti la kwanza, an na'budu Allaha wahda wala nushriku bihi shay'a, tumwabudu Allah azza wa jalla peke yake, tusimshirikishe na chochote. Hii inaitwa ikhlas. Sharti la pili, qala wa an na'budahu bima shara, na tumwabudu Allah azza wa jalla kwa yale aliyotufundisha ndani ya sheria yaliyokuja ndani ya Qur'an na sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, la bil hawadithi wal bid'a. Tusimwabudu Allah azza wa jalla kwa mambo ya kubuni, kwa mambo ya kuzusha, kwa mambo ya kutengeneza. Qala wa hadha ma'na qawli la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na hii ndiyo maana ya kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah, hatumwabudu isipokuwa Allah, Muhammadur Rasulullah, tunamfuata Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. La ilaha illa Allah al-ikhlas, Muhammadur Rasulullah al-mutabaa. Ayuha almuslimuna ibadallah, kwa mantiki hii ukiangalia maisha ya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kanu harisin ala ittibai alquran wa sunnati rasulillah, walikuwa wanapupa juu ya kuifuata Quran na sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Walikuwa wanaposomewa Quran, Wanapojua kwamba aya hii inaelekeza hivi, moja kwa moja wanafuata maelekezo ya aya. Abu Talha al-Ansari radiyallahu ta'ala anhu alipoisikia kauli ya Allah azza wa jalla, ilipoteremshwa kauli ya Allah azza wa jalla, lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamtaupata wema, hamtaipata janna mpaka mtoe vizuri katika vile mnavyovipenda. Alikuwa na bustani lake mbele ya msikiti wa Mtume alayhi salatu wassalam, linaitwa Bairuha. Akamfuata Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, nimeisikia kauli ya Allah, lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, na katika mali ninazozipenda ni hili bustani lililopo mbele ya msikiti wako. Nimekuja kwako nikukabidhi kwa ajili ya Allah azza wa jal, fanya unavyotaka kwenye kheri hii. Lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, siku moja katika majlisi yake akiwa amirul mu'minin, akaingia bwana mmoja akaomba nafasi ya kuzungumza. Umar ibn al-Khattab akamwambia zungumza. Alipozungumza alizungumza maneno ya kumvunjia heshima, akamwambia innaka la tahkum bainana bil'adl wala tu'tina aljazl. Umar ibn al-Khattab, wewe unapotuhukumu katika mambo yetu hufanyi uadilifu, lakini pia kwenye stahiki zetu hutupi kikamilifu. Umar alikuwa mwadilifu, alikuwa mtu wa haki, lakini huyu bwana anakuja kumvunjia heshima kwa maneno haya. Faghadib radiyallahu ta'ala anhu, akakasirika, wa arada albatsha bih, na akataka kumshughulikia huyu bwana, kumwadhibu huyu bwana. Mmoja katika julasaihi, wale waliokuwa wamekaa naye, akamwambia, ewe Umar ibn al-Khattab, ikumbuke kauli ya Allah azza wa jalla, yakumbuke maneno ya Allah azza wa jalla, khudhi al-afwa wa'mur bil-'urfi wa'rid 'anil jahilin wa innahu minal jahilin. Khudhi al-afwa, samehe, wa'mur bil-'urfi, amrisha mambo mazuri, wa'rid 'anil jahilin, na watu wajinga wasikushughulishe. Na huyu aliyezungumza haya maneno ya kukuvunjia adabu ni katika wajinga, achana naye. Umar ibn al-Khattab baada ya kusikia hii aya kwake ikawa ni ukumbusho, aka cool down, akamsamehe yule bwana. Almutabaa, walikuwa wana hirs kufuata maagizo ya Allah na maagizo ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Umar ibn al-Khattab huyu huyu alipokuwa anafanya tawaf bil bait al-haram, ata al-hajar al-aswad wa qabbala, aliendea jiwe jeusi akalibusu, jiwe jeusi akalibusu, kisha akasema inni a'lamu annaka hajar la tadhur wa la tanfa walaula anni ra'aytu Rasul Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yuqabbiluka ma qabbaltuk, najua kwamba wewe ni jiwe tu, huwezi kuniletea madhara wala manufaa, huwezi kuniondoshea madhara wala kuniletea manufaa. Walaula anni ra'aytu Rasul Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yuqabbiluka ma qabbaltuk, na kama nisingemuona mtume anakubusu na wewe nisingekubusu. Kwa nimelibusu jiwe jeusi kwa kuwa mtume alayhi salatu wasalam amelibusu. Almutabaa, ittabi'u, fuateni. Uqba ibn al-Harith radiyallahu ta'ala anhu, kuna msichana alimuoa akiwa katika mji wa Makka. Wakati huo mtume alayhi salatu wasalam yuko Madina. Baada ya kumuoa yule msichana, akatokea mwanamama mmoja akamwambia Uqba, kwa taarifa yako, wewe na huyu bibi yako nimewanyonyesha, wewe na huyu mke wako ni watoto wangu, nyinyi ni ndugu minaradhaa. Wewe nimekunyonyesha ukiwa mdogo, na huyu uliyemuoa pia nimemnyonyesha. Maana yake watu walionyonya ziwa moja wanakuwa ndugu kwa kunyonya, hawawezi kuoana. Uqba tayari ameshamuoa, amempenda mke wake mashallah. Ndio anakuja huyu mama anamwambia, huyu uliyemuoa mmenyonya pamoja. Akasema hapana, wacha niende kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Akafunga safari kutoka Makka mpaka Madina. Ya Rasulullah, tazawwajtu imra'atan, kuna mwanamke mashallah nimemuona nikampenda nikamuoa. Kuna mwanamama akaja akanambia, uliyemuoa nyote wawili nimewanyonyesha mimi, huyo ni dada yako min arradhaa, nafanyaje ya Rasulullah? Bwana Mtume akamwambia, kaifa waqad qil, nini unaweza kufanya wakati pameshasemwa kuwa nyinyi ni ndugu? Manake muache tu. Fafaraqaha liwaqtihi, muda ule ule kabla hajarudi Makka akamtaliki.
Ittabi'u, fuateni. Ndugu zangu katika imani, tunayasema haya ili tuone jinsi gani masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam waliishi maisha ya kuifuata Qur'an na sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Walivyoishi ndivyo ambavyo na sisi tunatakiwa kuishi. Maisha yetu yanatakiwa yaongozwe na Qur'an na maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fil i'tiqad, katika mambo ya itikadi tuongozwe na Qur'an na sunna. Fil ibadat, katika mambo ya ibada tuongozwe na Qur'an na sunna. Unachokifanya katika ibada kina ushahidi ndani ya Qur'an, kina ushahidi katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kadhalika fil muamalat, katika miamala yetu, fil bai'i wa shira, fi nikahi wat talaq, kuuza na kununua, kuoa na kuacha. Je, tunaifuata Qur'an? Tunayafuata mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Au mtume alipita njia ya huku na sisi tunapita njia nyingine? Kila mmoja anatakiwa ajitathmini fi hadha al-amr. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Miongoni mwa fadhila za Allah azza wa jalla ala hadhihi al-umma ni Allah kuendelea kuitunza Qur'an ila an yaritha Allahu al-ardha man 'alayha. Lakini pia Allah azza wa jalla kuwaeka wanazuoni ambao watashughulika na kuzihifadhi, kuziandika, kuzitunza hadithi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hadhihi ni'ma ala hadhihi al-umma. Jamani, hii ni neema katika umma huu. Waangalie wale wanaofuata Injili, waangalie wale wanaofuata Taurat, kitabu cha Allah azza wa jalla ala nabiyihi Musa, al-Injil kitabu cha Allah azza wa jalla ala nabiyihi Isa. Jinsi gani watu wamechezea hivi vitabu. At-Taurat hurrif wal-Injil hurrif, Taurati imechezewa, udkhila fihi ma laysa minhu, yameingizwa ndani ya Taurat mafundisho ambayo si ya Taurat. Injili imechezewa pia, yameingizwa ndani yake yale ambayo si katika Injili. Lakini Qur'an yupo aliyechezea. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Qur'ani iko sawa 100% tangu iteremke mpaka mwisho wa dunia. Bimaana mafundisho yote ya Qur'an aliyoteremshiwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, akayaishi akayafanyia kazi, yataendelea kuwa kamili hivyo hivyo mpaka mwisho wa dunia. Je, katika hali kama hii Muislamu una kiu ya kuiacha Qur'an kutafuta suluhisho nje ya Qur'an? Katika hali kama hii ya ukamilifu, Muislamu una dharura gani kuacha mafundisho ya Mtume alayhi salatu wassalam ukienda kuyafanya yale ambayo hayajafundishwa na Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Anta fi ni'ma, wewe kuwa Muislamu ni neema, kuteremshiwa Qur'an ni neema, mtume wako kuwa ni Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni neema. Ndio maana aliwahi kusema mmoja katika washairi, Al-Qadhi Iyadh alayhi rahmatullahi ta'ala, mwanazuoni huyu, wa mimma zadani sharafan watiha wa kittu bi akhmusi ata'u thuriya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta Ahmad li nabiyya. Sisi kuwa katika umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, umma wa Qur'an, ni sharaf, ni heshima, ni izza, ni utukufu. Lakini utukufu huu utakamilika kama tutaifuata Qur'an, kadhalika sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ittabi'u, fuateni, wala tabtadi'u, wala msizushe mkaingiza katika dini mambo ambayo hayapo ndani ya Qur'an wala hayajafundishwa na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Jamani, kuzusha ni hatari, na miongoni mwa hatari za kuzusha katika dini, miongoni mwa hatari za kuzusha katika dini ni kwamba aliyezusha chochote basi huyu ametangaziwa na Mtume kuwa amepotea. Qala alayhi salatu wassalam, kullu bid'atin dalala, kila kitu kilichozushwa ni upotevu. Na kuna haja gani ya kuzusha wakati mafundisho ya Mtume alayhi salatu wassalam hatujayamaliza? Ni nani kati yetu anaweza kusema hadithi zote za Mtume nimezifanyia kazi, sunna zote za Mtume nimezifanyia kazi? Hayupo. Tunachoweza kusema fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah kadri ya uwezo wenu. Tunazifanyia kazi sheria biqadri alistitaa, kwa kiasi kile tulichojaliwa. Kama hatujayamaliza yale tuliyofundishwa na Mtume alayhi salatu wassalam, kwa nini tukabuni mengine ambayo hatujafundishwa? Tunaingia katika dhalala. Qala Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, kullu bid'atin dalala wa in ra'aha an-nasu hasana. Kila bid'a, kila jambo lililozushwa ni upotevu, hata kama watu wataliona kuwa ni jambo zuri, mashallah, linapendeza katika macho yao, lakini madamu halijaja ndani ya Qur'an, halijafundishwa na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, fahuwa dalala, jambo hilo ni upotevu. Lakini ukizusha bid'a katika dini, tambua kwamba hata ukijitahidi vipi katika kuifanya, unarudishiwa na wala hutapata jazaa mbele ya Allah. Limadha? Kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam anasema, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun. Atakayezusha, atakayefanya jambo lolote katika dini ambalo halijathibiti, halijafundishwa, fahuwa raddun ay mardudun ala sahibihi ghairu maqbul, jambo hilo atarudishiwa yule aliyefanya na wala halitakubaliwa na Allah azza wa jalla. Wallah, kuna watu yauma alqiyama watapata khasara ambayo hawakuitarajia. Wabada lahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun. Kina nani hao? Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Kuna watu wanajitaabisha katika kufanya mambo ya bid'a, mambo ambayo hayajathibiti, wakidhani kwamba yataqarrabuna biha ila Allah, wanajikurubisha kwa Allah azza wa jalla kupitia mambo hayo, lakini siku ya Kiyama watakuja kushtukia, waqadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura. Kushikamana na bid'a katika dini ni kumtuhumu wana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwamba hajaifundisha dini akaikamilisha. Ndiyo maana yake. Kama kuna jambo Mtume alayhi salatu wasalam hajalifundisha, wewe unakuja unasema jambo hili ni katika dini tulifanyeni. Maana yake ya Muhammad, ulisahau kulifundisha hili jambo, mimi nalifundisha. Ndiyo maana yake. Unamkosea adabu Mtume alayhi salatu wasalam, unamtuhumu Mtume alayhi salatu wasalam kuwa alifanya khiana katika ujumbe aliopewa na Allah azza wa jalla. Na Allah alimwambia, ya ayuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalata. Mtume akafikisha mpaka dini ikakamilika. Allah akaiteremsha kauli yake siku ya Arafa fi hajjati alwadaa yawm aljumua, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Allah anasema dini imekamilika, wewe unasema haijakamilika, kuna hili liko nje tuingize ndani. Ndio maana anasema al-Imamu Malik alayhi rahmatullahi ta'ala, man ibtadaa fi al-islam shay'an faraaha hasana faqad dhanna anna Muhammadan sallallahu alayhi wa alihi wasallam khana ar-risala. Yoyote atakayezusha katika dini jambo lolote akaliona kuwa ni zuri, tunatakiwa tulifanye, huyu maana yake anaamini kuwa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam amefanyia khiana utume aliopewa. Kwa nini? Kwa sababu Allah azza wa jalla anasema, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina fama lam yakun. Anamalizia Imam Malik kwa kusema fama lam yakun yawma idhin dinan fala yakunu alyawma dina. Lolote ambalo halikuwa katika dini wakati huo dini inakamilika, haliwezi kuwa dini leo. Kwa kumalizia, ndugu zangu katika imani, ni mambo gani ya kuzingatia yatusaidie kurudi katika sheria ya Allah, Al-Quran na sunna za Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Nitaje mambo mawili matatu kwa haraka haraka. Jambo la kwanza, kila unachotaka kufanya kiweke katika mizani ya Quran na Sunna. Kama kinaendana na Quran na Sunna fa anta ala khair. Kama kinapingana na Quran na Sunna, kipigie kwenye ukuta, wala usikifanyie kazi. Kama wanavyosema wanazuoni, as-sunna hiya al-mizan alaiha tu'radu al-a'mal. Sunna na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ndiyo mizan. Matendo yetu tunayaweka kwenye mizani hiyo. Kama matendo yetu yataafikiana na mafundisho ya Mtume, yako sawa.
Kama yatakwenda kinyume na mafundisho ya Mtume alayhi salatu wassalam, tunatakiwa tuyaweke mbali hayo matendo, kwa kuwa tuna mukhalifu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kila unalotaka kulifanya, angalia, je, Qur'ani inalikubali? Je, lipo katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam? Kama halipo, achana nalo, hilo halina kheri na wewe. Kwa nini? Kwa sababu anasema Abdullah ibn Mas'ud, tukimalizia wasia wake, ittabi'u, fuateni, wala tabtadi'u, wala msizushe, faqad kufitum, kwani hakika mmetoshelezwa. Dini inajitosha, hakuna palipobaki wazi ili upazibe, dini imekamilika. Kwa hiyo lolote unalotaka kulifanya liweke kwenye mizani ya Qur'an na mizani ya sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Utafikaje huko? Jambo la pili, sualu ahli alilm, ni kwa kuwauliza wanazuoni. Kuna jambo unataka kufanya, muulize mwanazuoni. Je, jambo hili ni sahihi? Je, jambo hili linafaa? Kabla ya kulifanya, yule ambaye atakujibu kwa mujibu wa Qur'an na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jambo la tatu, tumuombe sana Allah azza wa jalla atuonyeshe haki, atupe taufiki ya kuifuata haki na atupe thabati katika haki. Na haya kila swala, bali kila rakaa tunamuomba Allah azza wa jalla dua hiyo fi surati al-Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-sirata al-mustaqim. Wa nahnu fi as-salah nas'alu Allah al-hidayah. Tuko ndani ya swala tunamuomba Allah azza wa jalla hidayah, atupe taufiki na atupe thabati katika njia ya haki, kwa sababu mara nyingine tuko safu moja, tunaswali swala moja, lakini unaweza ukashangaa huyu yuko upande huu na huyu yuko upande ule. Wako watu ndani ya sala uko naye safu moja, lakini kiunoni ana hirizi. Anasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, begani amefunga hirizi. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, shingoni ana hirizi. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, dukani kwake amefunga hirizi. Nini maana iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in? Kwa hiyo wewe muombe Allah hidayah na thabati katika hidayah. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma habbib ilayna al-imana wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal-fusuqa wal-isyan waj'alna min ar-rashidin. Dua mbalimbali muombe Allah azza wa jalla akuonyeshe hidayah na akupe thabati katika hiyo hidayah. Falistiqamatu adhim. Jamani, istiqama, kuwa na thabati katika haki ni jambo zito, unahitajia taufiki ya Allah azza wa jalla. Hata Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikuwa anamuomba Allah azza wa jalla dua ya mfano huo, Allahumma ya musarrif alqulub sarrif qalbi ila ta'atik wa ya muthabbit alqulub thabbit qalbi ala dinik. Hii ni dua ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Allahumma inna na'udhu bika min az-zayghi wad-dalal. Hili ni jambo la tatu, tumuombe Allah azza wa jalla alhidayah walistiqama wathabat. Jambo la nne katika yale yatakayokusaidia kufuata Qur'an na Sunna, alijtihad ala tasfiyati alqalb. Jitahidi katika kuusafisha moyo wako. Moyo ukiwa safi hauingii isipokuwa vitu visafi, lakini moyo ukiwa mchafu linakuwa ni jalala la kupokea kila kitu kichafu. Ndio maana Mtume alayhi salatu wasalam akasema, ala wa inna fil jasadi mudgha idha salahat salaha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu ala wa hiya alqalb. Jambo la mwisho katika yale yatakayotusaidia kufuata Qur'an na Sunna, suhbatu al-akhyar, ni kusuhubiana na watu wema, kusuhubiana na yule ambaye unaona maisha yake huyu yanaendana na Qur'an na Sunna, la shaka atakuathiri na wewe katika maisha yako. Na hivi ndivyo ilivyo, ukisuhubiana na mtu mwema atakuathiri katika wema, ukisuhubiana na mtu muovu atakuathiri katika uovu, kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wasia wa Abdullah ibn Mas'ud ulikuwa ndio muhimili wa khutba yetu, ittabi'u, fuateni, Yale yaliyoteremshwa ndani ya Qur'an, yaliyokuja katika sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wala tabtadi'u, wala msizushe, msilete mambo ya bid'a katika dini. Faqad kufitum, kwani hakika mmetoshelezwa, dini ya Allah azza wa jalla imekamilika. Tunamwomba Allah azza wa jalla biasmaihi alhusna wa sifatihi alula atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allah.